Lakini kwa sababu tuko hapa Lupata katika halmashauri ya Busokelo, naomba nitoe wito kwa wazazi na walezi. Swala la mmomonyoko wa maadili limeanza kurudi tena. Niwaombe sana wazazi na walezi, tuwe karibu sana na watoto wetu wanapokuja shule na wanaporudi nyumbani, tuwafuatilie kwa karibu, na tunapoona watu ambao hatuwaelewi, haraka tuweze kutoa taarifa kwa viongozi wetu waliokuwepo, ili nasi tuweze kupata taarifa kuweza kuwachukulia hatua. Tayari tuna taarifa, kuna vijana wameshaanza kufanya mambo ambayo sio sahihi katika halmashauri hii ya Busokelo. Hivyo niwaombe wazazi na walezi tuwe karibu sana na watoto wetu ili kuweza kubaini wale wote ambao wanaendesha vitendo hivi viovu.
Waingilia watoto wetu kinyume na maumbile, wanalawiti watoto kwenye halmashauri hii ya Busokelo. Sasa shule, orodha ya shule tunazo na tunaendelea kufuatilia kwa karibu, na siku sio nyingi tutakapowakamata tutawapeleka mahakamani huku wakiwa mnawaona kwa macho. Huwezi watoto kama hawa ukawaingilia kinyume na maumbile kwenye umri huu. Tunatengeneza taifa la aina gani? Kwa hiyo ndugu zangu, niwaambieni tu kwamba kuna watu wanalawiti watoto, kuna baadhi ya shule hapa kwetu Busokelo, na orodha ya shule tunazo, na saizi tuko kwenye mpango wa uchunguzi wa kina kuwabaini hawa ambao wanafanya shughuli kama hiyo. Kwa siku sio nyingi tutaona tunaanza kuendesha operation maalum, kamata mmoja baada ya mwingine na kuwafikisha kwenye vyombo vya kisheria. Hivi kweli we mama, mtoto wako umempeleka shule, anarudi anakuwa na hali mbaya kama hiyo, utajisikiaje? Au mtoto wako wa kumzaa? Kwa hiyo mkiona kuna watu wamekuja huku, taasisi zisizoeleweka, toeni taarifa kwenye mamlaka ya kijiji, mamlaka ya kata, mamlaka ya wilaya. Kuna wengine wanasambaza vitabu ambavyo vitabu hivyo vinafundisha watu kufanya mahusiano, kuwalawiti watoto. Kwa hiyo ndio maana nimesema mimi orodha ya hizo shule ninazo. Nilishawasiliana na mheshimiwa mkuu wa wilaya na yeye tunashare vizuri taarifa, tunakwenda kuwakamata wote. Na mheshimiwa mkuu wa wilaya, hamna haja ya kuchelewa. Tengeneza kikosi kazi maalum kiende kila hizo shule ambazo tumezibaini, tuwakamate wahusika wote na tuwafikishe mahakamani. Hilo ni kosa kubwa sana kwenye nchi yetu.
Naitwa Mwalimu Watuvonwe Thomas Chaula, ni afisa elimu awali na msingi halmashauri ya wilaya ya Busokelo. Changamoto ya wanafunzi kuingiliana imebainika katika baadhi ya shule na watu ambao ni wafanyabiashara wadogo wadogo wanaozunguka kwenye mitaa yetu ambao ndio walianzisha hiyo changamoto ya kuwafundisha na kuwaelekeza vijana wanafunzi wadogo wa madarasa ya pili, tatu mpaka darasa la 4 ndio walikuwa wanafundishwa na kuelekezwa hiyo changamoto ya kuingiliana kinyume cha maumbile. Na pia upo mfumo mwingine ambao wanawatumia mabinti wakubwa wa madarasa ya juu kuwatreni wanafunzi wa madarasa ya chini ili waingie kwenye hilo changamoto ya kuingiliana kinyume cha maumbile. Na mpaka sasa katika shule mojawapo tulikuwa tumebaini, tumewahisia wanafunzi 7. Kati ya hao wanafunzi 7, wanafunzi wote hao tuliwapeleka hospitali kwa ajili ya kupata vipimo, na baada ya kupimwa walibainika wanafunzi 3 ndio wana changamoto hiyo ya kuwahi kuingiliana kinyume cha maumbile, lakini wakiwa wameelekezwa na binti ambaye yupo madarasa ya juu. Kwa hiyo kutokana na changamoto hiyo tulianza kufuatilia sasa mnyororo ambao mpaka sasa hivi taratibu mbalimbali zimeshafanyika pamoja na kupeleka polisi na uchunguzi unaendelea kuhusiana na tukio hilo ambalo limetokea, na bado tunaendelea kufanya mahojiano na watoto ili kuweza kupata mtandao halisi wa changamoto hii ya watoto. Watoto hawa wanapewa vitisho vikubwa ili wasiweze kusema nyumbani na kuhusiana na changamoto hiyo, na wao wenyewe kushiriki kikamilifu kwenye tendo hili ambalo ni tendo baya linaloathiri saikolojia ya watoto katika swala la upatikanaji wa elimu. Hata hivyo, kupitia ofisi ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Busokelo na idara ya maendeleo ya jamii kwa kushirikiana na idara ya afya na idara ya elimu, kwa sasa elimu imeanza kutolewa kupita kwenye vijiji, mikutano ya hadhara Lakini pia mahojiano, vikao vya ndani, wazazi wa watoto waathirika pamoja na walezi, ili kuweza kubaini changamoto, lakini kuielimisha jamii kuhusiana na changamoto hii ambayo inakuwa kwa kasi katika maeneo mbalimbali. Ni wazi kwamba kwa sasa maeneo yenye hali ya kimji yana athari kubwa zaidi ukilinganisha na maeneo ya pembezoni, lakini tunachukua tahadhari kubwa kwa sababu mpaka jambo hili lilipofikia upo uwezekano mkubwa wa kwamba limesambaa kwa kiasi kikubwa. Na wahusika ambao wanahisiwa ni watu ambao wanaonekana kupewa fedha kwa ajili ya kuendesha shughuli hizo, lakini ni watu ambao wanajitokeza katika jamii kuonekana wakifanya shughuli mbalimbali kwenye maeneo. Nitoe rai tu kwa jamii kwamba kwa sasa adui tunaye nyumbani. Tunatakiwa tupambane kama jamii kuhakikisha kwamba tunafuatilia mienendo ya watoto wetu warudipo nyumbani, lakini tuwe karibu na watoto ili kubaini wanakumbwa na changamoto gani, tuweze kutatua na kulifanya taifa liwe salama kutokana na hii changamoto ya tatizo hili la ulawiti kwa watoto ambao wanafundishwa wakiwa hata bado hawajafikia rika balehe.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.